Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Karibu Ayo TV na moja taarifa ambayo tumeipokea usiku ni ya masikitiko kidogo kwamba msanii Sam wa Ukweli amefariki. Sasa tuko katika hospitali ya Mwananyamala na tuko na mtu ambaye alikuwa karibu au anafahamu nini kilitokea mpaka wakaweza kuleta mwili wa marehemu hapa. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Steve ama Jobiso ama Baba Bison.
Okay, ulikuwa wapi na marehemu?
Nilikuwa naye studio.
Studio. Nini kikatokea?
Ni story ndefu kidogo. Yani hese.
Ndio.
Ni vitu ambavyo kama huwezi kuamini yani, kwa sababu ni kama movie. Unajua eh? Ni kama movie kwa sababu Sam alikuja Jumamosi. Jumamosi ya wiki iliyopita. Ya wiki ya makilo Jumatano, hii Jumamosi hiyo iliyopita. Alikuja lengo lake anasema kuja kufanya nyimbo.
Ndio.
Umeona? Lakini hakuwa sawa, yani tukimwangalia alikuwa kashabadilika. Yani kama mtu fanya naumwa, kama mimi nikimwangalia hivi kajua huyu kama sio kuumwa malaria basi ilimpiga sana, alikuwa kitandani inaonekana ni. Tukamuuliza uliza kile kiurafiki tu bwana. Sio unajua huwezi kumuuliza kwa kama kuhamaki hivi, mtu mwingine ukimshtua, ukimwonyesha kama una mbona kama umepungua ghafla atajisikia vibaya. Lakini tukamuuliza kama washikaji huko tunacheka kwa sababu ni mcheshi unajua. Bwana vipi? Akamwambia, bwana nilikuwa naumwa umwa kidogo hivi, lakini tuingieni studio. Tulikuwa tumekaa nje. Kwa tukaingia studio, tulibaki wenyewe watu wahusika wa studio, umeona? Kama wanne hivi. Sasa kitu alichokisema yeye, bwana, kuna kitu nataka niwaambieni kama washikaji zangu, kama ndugu zangu. Ni zaidi ya hiyo Jumamosi alikuja akasema kuna kitu nataka niwaambieni kama ndugu zangu, lakini ndio kitu ambacho kinanisumbua.
Lini hiyo? Lini hiyo?
Unaona? Tukasema sisi tukachukulia hizi, tukajua bwana labda anataka kusema labda kusala kagombana mtu au vitu gani. Unaona? Tukamwambia basi sawa, ongea. Unaona? Sasa mimi naumwa. Unaona? Sio tutabidi tuanze kuhamaki sasa, unaumwa yeye? Ndio, okay, unaumwa nini? Umeona? Ya akaanza kusema bwana naumwa ukimwi. Unaumwa ukimwi? Sasa sisi tukamwangalia alivyo. Hana dalili yani zile za kunyonyoka nyonyoka nywele wala nini, yani yuko poa. Si ukajua anatutania bwana. Mwambie acha utani bwana. Anasema naumwa kweli, lakini sio ukimwi mnaodhania nyinyi. Ukimwi nimerogezewa, sio kweli kabisa. Yani nimerogwa. Ana, kama umerogwa ukimwi Mbeya. Kwa nini unaamini umerogwa, umerogezewa ukimwi? Unaona? Ikabidi sasa yeye atuambie kwamba bwana, sababu inanifanya mimi niamini nimerogezewa ukimwi, kwa sababu nishatumia dawa za hospitali, hawezi kufanya kazi yoyote. Unaona? Tukamwambia hivyo. Sasa kila mtu inabidi atahamaki, unaona? Sibidi tuamini kwa sababu mwisho siku kama dawa hazijafanya kazi na mtu anakuambia mwenyewe kitu kilichokuwa kilichomsibu, ibidi tushangae. Tukawa tuko cool, lakini yeye ndo akawa anaturudisha kwenye mood. Bwana, lakini sijali, unajua mcheshi, ucheshi wake ule. Sina bidi tunamsi tucheke hivyo. Akaambia lakini mimi nimefanya hivi mpaka nimewambia ninyi kama washikaji zangu, nataka niandike nyimbo ya kuhusu kinachoniuma. Baba sasa nifanyie beat.
Hapa ndo wewe sasa.
Nikafanya haraka haraka. Yaani unajua kwa sababu mtu ametoka kwenye hisia hizo, nikaona ngoja basi nijaribu haraka haraka. Nitafuta hisia zake, nikatafuta kia anazozitaka. Nikamwambia hizo hizo sawa, hizo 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 hizo. Acha niimbe hizo, acha niimbe imbe tu, nitaenda kwenye mic nitaimba chochote nitajisikia. Umeona? Nikamwambia sawa. Nikamtolea, nikapeleka kwenye program aanze kuimba. Yaani feeling yake ambaye usipige stop, wewe rekodi tu, baadaye utakata maneno utakuwa unarudisha.
Ndio.
Utayaunganisha. Tukasema sawa. Akaingia akaimba anachokiweza. Kaimba vyote. Lakini lengo lake kubwa akaimbia nyimbo inahusiana na walimwengu.
Umeona, yani anawalaumu walimwengu, anafanya hivi, anakuonyesha maisha yalivyo na nini, karudi kwa Mungu wake na nini, anaimba vitu vya hivyo. Sisi wenyewe yeye anaimba yuko kule studio vocal room. Sisi tuko huku lakini yani tunajisikia baridi kwa the way hiyo nyimbo ilivyo, unajua. Sababu kwenda katushtua kutuambia, alafu anavyoenda kule anavyoimba mpaka mixer analia. Umeona eh? Lakini kwa sababu sisi tukaushe sasa tujionyeshe kama hatupo kwenye hiyo feeling, tugeuke vichwa vyetu tusimuonyeshe kama tunamwangalia. Lakini kila mtu alikuwa kafizi. Umeona?
Baada ya siku hiyo
basi nyimbo ikamalizika. Kama unavyojua nyimbo haiwezi kuisha siku moja. Umeona eh? Kaisikiliza, nikamwambia bwana hii iache, mimi nitaipanga panga. Ni maana yeye alikuwa anataka demo vile vile. Nikamwambia no, hii iache kwa leo, kesho ukija nitakupa demo. Acha nikatekate nipange. Kweli akaondoka. Sisi tukabaki nayo. Nikaanza lakini kila ukiedit inakuwa hivi, inakuuma zaidi, unaona eh? Sababu mtu aliyekwisha kwa disia tatizo. Nikafanikiwa kuimaliza, nikaiedit kwenye alivyoimba imba maneno yake kaunganisha. Siku ya pili akaja Jumapili.